Mkono asubuhi ya leo Bwana, peke yetu hatuwezi Adonai. Baba, tunakutazamia wewe tu, wewe ndiye msaada wetu Bwana, katika huduma ni wewe tu Baba Yesu. Tunaomba nguvu zako, tunaomba uwepo wako asubuhi ya leo Bwana. Tunaomba Baba ukatushike mkono Yesu, Baba ukatuongoze katika safari Yesu, ukatuongoze. Bila wewe hatuwezi Emanueli. Baba ni wewe Bwana unaweza, mwenye nguvu, uwezo na mamlaka ni wewe Bwana. Baba tunakukimbilia wewe Yesu, katika safari yetu ni wewe tu Bwana. Mioyo zetu tunazileta kwako Baba, nafsi zetu tunaileta kwako Baba, ukatufinyange jinsi upendavyo Baba, ukatufinyange asubuhi ya leo Baba. Asante, wewe ni Bwana, unastahili Mwokozi Baba, unaweza Mtakatifu, unastahili, hakuna kama wewe Bwana.
Nisaidie, nishike mkono,
Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe. Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe.
Nishike Baba,
Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe.
Nishike mkono,
Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe.
nisizame, Nishike mkono,
Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe.
Nishike mkono,
Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe.
nisizame Baba, Nishike mkono,
Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe. Thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Mungu.
Asante Bwana.
Asante Baba.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus. Thank you, Father.
Asante Bwana.
Asante Mungu wetu.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Adonai.
Father, in the name of Jesus, I want to thank you, Lord, this morning. I want to adore your name, O God. Father, you are mighty, you are everlasting, you are so precious, Lord. We give you honor, we give you glory, Lord. Every hour, every day is only Lord. Father, we lift you. We need your grace, O God, this morning, Lord. We need your spirit, oh Father, to lead us this morning. We need your guidance, your precious power, Lord. Father, may your word sink deeply in us. Let us get the revelation, oh Father. The favor and the gift of the Holy Spirit, Father, transform our lives. Renew our minds this morning, Lord. Father, thank you. A precious dawn, Lord, that is special in our life. Our hearts, oh God, worship you. Our hearts, oh God.
Your word is power. In Jesus' name I pray. Somebody say amen.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You may have your seats in Jesus' name. And those who are behind, I urge you can move closer. Kuja mkalie hizi viti za red. Songa mpaka ukae hapa hapa nikuone hapa hivi. Amen. Praise the living God.
Amen.
Amen. Hallelujah. Shake the hand of the neighbor. Kuja ukae, nimesema red hapa. Ndio waandike vizuri. Yeah. Then the hand of the neighbor. Ah, Justina, my daughter. Kuja ukae hapa ndio nikusalimie vizuri. God is good. Mungu wako amekulinda. Wakati adui anataka ku Ya, Jackie, kuja mbele. Kuja hapa mbele Jackie. Achana na mtoto. Mtoto amekuwa mkubwa, wewe ndio bado unafikiria. Tutaomba mwingine akuje sasa ndio uachane na huyo. Kijana sasa afuate huyo. Hapo. Salamia mtu, salamia mtu. Salamia mtu jameni. Mwambie you look good. You look perfect and excellent.
You look perfect and excellent.
Can I talk to the living church? Yeah, you look good. You look perfect and excellent.
You look good. You look excellent.
Amen.
Amen.
Sometimes you need to appreciate one another. Praise the living God.
Amen.
God is God of love. Let me tell you, God is God of When there is love, the enemy and disappear.
love.
The only thing that can conquer the enemy is the love. Hallelujah.
Amen.
The Bible says the love of God surpasses all the sins. Amen.
Amen.
When I love you, I will not tell bad of your side. I will only speak the goodness of your side. That is love. And that's why the Bible says in the book of John, chapter number 3, verse 16, and for God so loved the world. Amen.
Amen.
He loved the world. That's why God is love. He gave his only begotten Son. Amen.
Amen.
For those who believe and trust in him shall not perish, but have what? Have what? Hallelujah.
Amen.
So God is love. When people don't love you, God has already loved you. Hallelujah.
Amen.
He knew you, he formed you before anyone thought about you coming, Ulujina, in this world. God already loved you. Hallelujah.
Amen.
If people doesn't love you, no worry. God will always love you. Praise the living God.
Amen.
That is God. And God cannot be changed. Hallelujah.
Amen.
You cannot change God. God is God and he remains to be God. Praise the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Now always when you come and worship God, He's God who surpasses and breaks every boundaries and every limitations of human being. Hallelujah.
Amen.
Whenever you come and worship him, praise the living God.
Amen.
He knows your heart desires. Praise the living God.
Amen.
So whatever you are thinking that you want God to give you, he knows. And sometimes you can be praying to things and the answer is not happening. Hallelujah.
Amen.
Don't say, God has not answered my prayer. It is because God has got times and seasons. Hallelujah.
Amen.
God wants to answer you, but he knows when he gives you that thing in this time, maybe it could bring a disaster to you. Hallelujah.
Amen.
So my topic today is praying a lot without answers. Praying a lot without Can you ask your neighbor, how many times have you been praying about something and there is no answer?
answers.
It comes negative. Look at your neighbor. Have you having a prayer request? Yeah. I said people should sit in order. Fill these cups, eh? Fill the cups. Fill the cups. Songa hapa mbele. Yeah, move ahead. Fill the cups. Position yourself. Yeah. Uliza jirani, kuna kitu umewahi ombea na hii ya mbele mnaachia nani sasa? I say fill the cups. Mbona mtu akija kanisani anakuwa yani muoga mpaka, lakini wakati ingekuwa mtu amepelekwa mahali, yani anaonyesha uchampion. Kama kuna mahali ndakana ukuwe proud of your father, it's in the church. Uko na kalamu na kitabu unaandika chini. My son, you are too far. Come and join the people here. Yeah.
Praise the living God. So kila mtu achukue kalamu yake na kitabu, because there's something new we want to teach ourselves, we want to study about. Ask your neighbor, praying a lot without answers. Yeah. Or sometimes you pray and then the answers comes negative. Ile kitu unaonanga hii ni Mungu ametenda, alafu wewe unaona sasa ni inakuja maombi ni kinyume. Praise the living God. Kwa nini watu wengi wamekuwa wakiomba maombi lakini vitu vinakuja opposite? Unaomba na mtume, unaomba na apostle, unaomba na mchungaji, unaomba wewe mwenyewe mpaka sirini huko, lakini maombi inakuja kinyume. Praying a lot without answers. Hallelujah. Whom are we going to blame now? Is it you? Is it the devil? Is it the other people, relatives? Is it your neighbor? Whom are you going to blame? Because you are praying and there is no answer. Unaomba na hakuna majibu. Utalaumu nani? Kuna siku niliomba nipate kazi. Wow. Hallelujah. Hao watu mwalimu hajafika. So Joshua, sit there. Wale watu utulize huko nyuma. Sasa tunaomba lakini hatupati majibu. Angalia jirani, sasa utalaumu nani? Si angalie jirani muulize, huwa unalaumu nani wakati unaomba na majibu haikuji? Praise the living God. Nani amewahi omba na majibu hakupata? Na hata saa hii hujapata? Labda ni mimi. Mimi kwanza huwa naomba, najificha, naenda mlima, naenda nafunga na natoka huko nini. Kuna siku nienda nikaomba, nikarudi landlord hata ndiye amefunga nyumba. Kwanza ameweka kifuli yenye sijawahi ona. Sijui ya 1961 ilikuwa imekaa kama ndizi hivi. Ya kitambo. So whom do you blame when you pray and the answers are not coming? What will you do if you are praying and there is no answer? When you are fasting and there is no answer? When you are calling unto God and things are not working, whom do you blame? Will you blame your pastor? Will you blame the building or the church you are attending? Will you blame your neighbor? Will you blame? Who are you going to blame? Or you will blame yourself? You see, somebody says, I wish I knew. I regret how I was born. I don't know why. There's a time I wished, and I say, well, I had somebody, kuna katuni kengine, somebody was calling, ati alikuwa anapiga simu mbinguni and they was asking, are you Angel Gabriel who brings the good news to the women who get pregnant? Then he said, no, let me connect you to Gabriel himself. And the guy was like, Gabriel, why did you allow me to be born in Nigeria, a corrupt place? And the guy was like, how did I offend you so that you bring me to be born in this country? Sometimes we wish we could be born somewhere. And many of us, because no one has ever wanted to be in trouble. And each one of you wants a successful life. No one has ever wanted to have a regret in his life or in her life. No one, no one, each one of us, we are wanting to have a peaceful life. We want to live a life that is better. But sometimes when we come now to worship God and call God and say, God, can you answer my prayers? Lord, speak to me. I want this and this to happen. Sometimes we don't get the answers. Instead, we get the negative things, answers that are negative. So whom do you blame when you pray a Lord, when you give a Lord, when you do the things of God a Lord, and only what you get is negativity? But I've told you, I'm one of them. Tell your neighbor, praying a Lord without answers. Singing a Lord without answers. Giving a Lord without answers. Whom do you blame? Praise the living God.
Amen.
You know, I came to realize one thing. God is not God of material things. That you cannot come to God and worship and expect something. In fact, let me tell you, when you come to church, don't expect God to give you something. Because I've come to realize, even the people who don't know God, they are very rich. Hello.
Amen.
People who don't know God, they are very rich. And they have money. Oh. You have your boyfriend in the church, you don't have money. Outside, there is a guy who has everything. There are men who have money. Nyingi, we have men who have money. Until you find a lady admiring that person. Yeah, what is making her to admire? Because there is what we call desire. And when you have a desire, I will come to that in the next topic, but I didn't want to speak about that one now. But everyone, each one of you, we are drawn by the desires. Hallelujah.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Nani hana attraction ya kitu kizuri? Ni nani hapa hapendi vitu vizuri? Vijana, nikikuletea uoe nyanya utakubali? Ama wewe msichana uoe babu mzee? Tukiona umefuata mzee tunajua ni do umefuata. Mpaka unatuandikia ni dola nimefuata. But because it is a desire. Hallelujah.
Amen.
I was calling another boy and I asked him about that. Sasa umeniambia, hey bwana, umefanya vizuri. Sasa huyu ni msichana wangu. I said, ah, nimepata. Nikamwambia, now this is the only one utaniambia, ama next utakuja kunionyesha mwingine, because this is the third person ameniletea. And nikamwambia, because you are now entering into the ministry and you are very young, you need to make a decision, because the word of God, when you are starting to say, oh, I'm a pastor, there's a lot of troublesome. There's a word that you have declared and you are going to lead people. Akaniambia, pastor, I think I've made my decision. Then I said, now, okay, you have started a church. I said, where? Kawangware, the other side of 56, near the bishop there. Then I told the boy, now it's good, go on. But I told him one thing. That woman you have, nikamwambia uko ako na nyanya yake. Akaniambia, ya nyanya. Nimesema nyanya sio mama. Nikamwambia, go and look the how nyanya looks. This is how your wife will look when you get old. So don't run away. Akaniambia basi, nikamwambia sasa ndio uishi na yeye vizuri, enda angalie vile nyanya yake anafanana. Hivyo ndio mke wako atakuwa. So vumilia mpaka afike wapi? Hapo. Praise the living God.
Amen.
It is patience and tolerance. When you pray and God is not answering, it's patience and temperance. You control, you have self-control. You need to have temperance. You need to control, have patience. Because you cannot force God. Hallelujah.
Amen.
He's God. Omnipotent, omniscient. Hallelujah.
Amen.
They said, now, how do I serve God who does not answer prayers? That's the question you can ask yourself. And why am I coming to church and worship God? And he's not answering my prayers. I have pastors that have come up and they are now driving good. But because of the attraction of their desires, there are some things they have gone extra mile. They thought they do that so that they can live a better life. But because me, I decided not to do, to go along their way, because I know very soon their families are going to be punished. Because one of them I have had, their mother is now dead. They are going to bury their mother, who was just young. And the guy is driving a high hands. So can we go extra mile? What can you make? Oh, when you pray and the answers are not coming, how do you control your desires? Is somebody pushing you? Is the situation forcing you to go an extra mile, to do things that are not in the lineage of God so that you can be answered? Praise the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So we need God whether things are good, and the Bible says we worship God in season and out of season. We don't care whether God has answered our prayers. That's why the three men called Shadrach, Meshach, and Abednego, They said, even though our God shall not answer our prayers, but what we know, we are not going to bow down to this image. Hallelujah.
Amen.
That is a true sonship and daughter of the King of Zion. That is how you need to be when you come and worship God. Don't expect any transaction that God will do to you, but expect that you are created for you to worship God, whether things happen, whether things does not happen, but you are created, you need to have environment with your maker. Hallelujah.
Amen.
So when you come to church and you want God to do a miracle for you, I'm very much sorry. Yesterday we were somewhere with Pastor Jael and Janet Howard, and we saw something very, very... People want to go to God because they want answers. Praise the living God.
Amen.
They want God to do a miracle for them. And there is one lady who was arguing and saying, oh, I need to listen to the voice of God. I need God to speak to me first so that he will tell me, I go with this pastor, I go to this church. Then even the devil knows the Bible and he will lead you. Praise the living God.
Amen.
When you run away from the trouble, that's the time when we know, if I want to know the heart of a woman, it's when the things are good on her side, then now the man is down, we shall know how true color. Or the side of a man, when the things are good to this man, and your side things are down, then we shall know your true color. We shall know the tree by the fruits it starts to produce. When the woman starts to say, this is mine, and now the man who has been with this woman for a very long time does not deserve anything. Now we know where you are. When the man gets and say, now, woman, this is mine. I was waking up in the morning and you have nothing to do. Though I stayed with you, we pair the children. Now the woman now knows the true color of the man. That's how you will know the daughter and the son in the kingdom of God. Because when you come to God, don't expect God to give you anything. No. Here we come. If we want to find things, we go out. Things are outside. But inside the kingdom, inside here, you want to go to heaven. You want God to take environment. There is nothing. Hakuna originate. Hakuna. You know the word blessing, let me tell you. Can I go deeper there? The word blessing does not mean that you have plenty. Praise the living God.
Amen.
People think when you have things, they think now you are blessed. Blessing does not add up with material things. The word blessed in the spiritual realm, in the Greek word, is called arar. It means having God and walking in contentment with God. Hallelujah.
Amen.
So when you pray and you are contented that today you prayed and God has given you water, then you say, thank you, Lord, for providing water and I was thirsty. That is walking in contentment. And another person prays and he gets a car. That's walking in contentment. When you walk in contentment, when you are praying, you will be satisfied and you will have to control your heart desires because you will not be tempted by them. Whether things are big or small, you'll be just contented. So that's why the prayers are not answered. Because you are not contented. We are praying a lot and there is no contentment. When we get a bottle of water, we say we could have get 5 liters. When you get 5 liters, we say we could have get 1,000. Then you struggle now having your relationship with God started to battle. When you get this man, you say, you don't have money, I could have gotten this. You started now to fight yourself. Your spirit and your soul started to fight. Praise the living God. That's why Paul is saying we need to renew our mind, because the very place where there is transaction of a problem is your mind. But when we walk in contentment, we don't have any problem. Praise the living God.
Amen.
So today when you pray and the things are not happening, don't push yourself. Don't kid yourself. Don't blame yourself. Don't blame your God. Oh, I wish I knew I could have been taken to school. I'm one of the person who I could complain a lot. But nowadays, Unasikianga ile mtu anasema ati nimeweka free. Mnasemanga nini? Stress? Weka hiyo stress free. Uende koti imeraruka na niyo moja, weka stress free. Ukule sukuma bila chumvi, weka stress free. Ufungiwe nyumba, usifungiwe, weka. Hello!
Amen.
Contentment. Hallelujah.
Amen.
So prayer is a communication with God. When you pray, you are communicating with your maker. And God is a spirit. So when you are communicating, you need also to be in spirit. But there are some prayers that are not being answered because sometimes we are communicating in a wrong place. You can be communicating to a maker, but you are communicating in a wrong place. Sometimes you need to know where you are with your communication. There are some calls when you are making, you need what we call privacy. Also prayers, they need privacy. Some of us have been communicating our prayers, but in a public way. Hallelujah.
Amen.
Sometimes you need to come here alone and close the door. Manuel, Manu, and your wife. Sometimes you come here and close the door and sleep here. And pray with your wife alone, my friend. Na asubuhi mnatoka, mnaacha hiyo nyumba yenu. You think unakataa comfortability, comfort zone. Unatoka na bibi yako, mnakuja mnalala hapa. Mnatafuta kaneti kadogo kwa mtoto mnafunika hapa. Mnaomba mpaka saa 6 ya usiku. Na mnaweka kama mattress hapo, mnalala, mnaamka, mnaenda kwa nyumba yenu. That is the kind of prayer. Hello.
Amen.
Young man, no one should push you to come and worship God and pray. Why are we praying alone and we are not having the answer? It's because sometimes God wants to see you personality. Anataka akuone peke yako. Don't walk with a group. There are some sisters here. There's a time they were coming here very early in the morning. That's what God is looking for. He's searching someone. I can pray for you here in public, but you need also to have your secret prayers. Hello? Am I teaching someone?
Yeah.
Yes, you need. You go to your workplace. Then it's lunchtime. Watu wanakimbia kukula, wewe unaingia kwa choo. Unaingia kwa choo kazini, unachapa maombi. Watu wamekimbia kukula. Prayer inanga mahali. Pasaka. Isaiah 55 verse 2. Quickly, somebody to open for me. Praying a Lord without. Aha. Isaiah 55 verse 2. Oh, hallelujah. Glory to Jesus. Isaiah 55 verse 2. When you carry it in English, I love somebody to read for me in English. Praying a lot, but there is no answer. That's my topic. Isaiah 55. Dan, where's your Bible? English Bible. Can read for me quickly. Someone with the English version. Okay, in Kiswahili now. Oh my God. Oh, I love Jesus. Just read, read, read. Read the Bible. Read the Bible. I want, when I say, when you are there, you do it. Olujina, you need to have your Bible. Wewe ni mtu bana. Na nilibariki watu mabible hapo.
Verse 2. Why spend money on what is not bread, and your labor on what does not satisfy? Listen, listen to me, and eat what is good, and you will delight in the richest of fare.
Kiswahili inasemaje? Who has Kiswahili?
Isaya 55 verse 2. Kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula, na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha? Nisikilizeni kwa bidii, mle kilicho chema, na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono.
Amen. You need to be happy and to be contented what God has given you. Sometimes you are seeking to have a lot and we don't know. Sometimes it has a troublesome. Iko na kazi mingi sana. You know, when you have a lot, expect to be having more answers to answer. Sometimes when God gives you a lot, you don't need to complain. When people ask you, because yesterday I was counting. My elder brother was calling me and he was asking me if I can lend him money so that his son could go to school. Another brother called me, then he asked me that I have built my house, I need to put iron sheets, and he wants me to lend him. Another brother also called me that his daughter needs 1,500 that I need to send to them so that. And then someone called me and say, now there is these visitors are coming. I need like almost 25,000 to 30, so I need you to chip in. So there are so many things that were coming on my side. Then I was asking myself, why me? And these people, they don't know that I don't have a job. I'm just a mere pastor who does not have a payroll, and I'm not being, someone has not given me money. I don't depend that any salary will come, because when you give me something, that is what I have. And that little you give me, that's not little, but it's enough to me to be contented with it. So everybody is calling me and they are demanding the answers. So when I sit down and say, because there is a pressure, and also my wife, she will need some money. She will tell me, your daughter Joy or your son Joshua need this and this. So I'll have a lot of pressure in my heart. And when the pressure comes too much, there is what we call desires. Then the desire started to come, and now I'll be pushed beyond and say, oh my, what shall I do to get satisfaction of these people? And I don't know. It was God who put me in this class. It was God who has made me to be in a certain level or to reach in a certain level. And because of the desires of men, that I want now to have much, that's how we break the barriers. That's why God will not come in. Oh, hallelujah.
Amen.
That's why there are people, you see them, you think it is the answers God has given them, but they went beyond their own. Because God is a democratic God. You can do without God. There are some things you can go without God. That's why he said to Moses, Moses, go alone. Where I am now, I am just contented with your people. You can go alone. Until Moses realized and said in Exodus chapter 33, he said, God, if you cannot go with us, I will not go. God has not refused you to go to the witch and you get rich. He has not. He's a democratic God. Even me, pastor, if I want money and I need to drive big car ends, I will go. Hakuna kitu imenizuia. Mimi niende na hii kanisa tujae mpaka tufike mwisho. Ni kitu kidogo sana. But what? I want to walk in contentment. I want not to be moved by my desires. Praise the living God.
Amen.
What is making us not to be answered sometimes is what we are desiring is not good. If I get that car, I will drive and I will show them. If I get that home, whatever you are thinking and that desires is outside the context of God. That's how God cannot give you things and answer prayers. That's why Jesus said, what will benefit a man if he gets the whole world? Then you lose the kingdom of God. If today we close this church, it is because the limitation or what we are now having is not enough to pay the rent. It's well and good. We cannot force ourselves. We cannot do something extra. We say, God, thank you. Here we are. Then we get contented and satisfied. Praise the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Say, my Father, my Father.
My Father, my Father.
I need to walk in contentment.
I need to walk in contentment.
Number one, you need to be contented with what you are getting. Because today, if I push you, you can go an extra mile. Why are women having more affairs and they are still in marriage, but But they need to have an affairs. It's the desires. God is not in them. God is not in them between because he has given you to decide. It is because there is something. That's why don't enter into something because you want to do a transaction, a certain transaction. No. You enter into something because you enter fully by knowing. Don't be pushed. Praise the living God.
Amen.
So when you come here and pray, let me not push you and say, oh, on Friday, oh, please, oh, tafadhali kujeni mapema, naomba kuna wageni. Oh my God. It must come from your heart. Hallelujah.
Amen.
So the God we are praying is not God of transaction. And that's why I told you, if you come to church and you want to get rich, you will not. You'll be more disappointed. And for those people, one day, our young girls who will marry the pastors, I'm sorry for you, because when you marry a pastor, yeye anategemeanga yenye itakuja. A true pastor ataongojea yenye itakuja, isipokuja mtalala njaa. So tafadhali ukitaka mtu mwenye atakuwa sawa, tafuta watu huko nje wenye wako na pesa. Ndani hapa hakuna. That's the truth of the matter. Hello?
Hello.
Someone is saying Apostle is advocating something. No, I'm telling the truth. You know, mtu mwenye hakusoma na anakuambia hivi, unataka umsikize sana. Usikize huyo mtu kwa sababu sio kupenda kwake. Kuna mtu anamuongelea ndani. Praise the living God.
Amen.
So Isaiah anasema nini? Mtakuwa hakuna. Hello. Hebu rudia hiyo Isaiah. Can you repeat that verse? Isaiah 55 verse 2. Nataka msikize vizuri. Isaiah 55 verse 2. 55 verse 2.
Kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha. Nisikilizeni kwa bidii, mle kilicho chema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono.
God is God of holiness. God is God of holiness. Yeye ni Mungu, hawezi akakuwa transacted na vitu zingine. He cannot exchange God with the other things. That is the problem. That when you want to worship him, you cannot worship him. You just come the way you. The Bible says, I was born without anything and I will die and go without anything. That's two things people have not understood. There are some things we should have them, yes, but we should know we shall never go with them anywhere. So you need to have that contentment. When you have them, be contented. The level of your life and the life you are living, you just need to be contented and thank God. Because there is someone, wewe unalia, unasema umelala njaa na umekunywa maji. Turkana anakuambia hawajaona mvua miezi 4. So who is fooling who? I say, who is fooling who? Turkana analia miezi 4 hajaona mpaka mbavu zinaonekana. Wewe unakunywa maji, unaenda hapa unakula mahindi kwa barabara, unatafuna miwa, unaenda, lakini you are not contented, bado unalalamika. Na kuna mtu alivaa nguo moja miaka nenda rudi. So what transaction will you buy? Yeye anataka utakatifu. There are people who are walking naked. Hawana clothes huko Turkana, but you'll find them in heaven. Because God is not God of transaction. Whether they have money, but they will go, they will enter the kingdom. Praise the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So tatizo la kwanza ni kwamba Mungu anakaa mahali patakatifu. Utaandika hiyo. Mungu ni Mungu mtakatifu na yeye hawezi akanunuliwa na chochote. Hiyo ndiyo shida. Kama tungekuwa sisi tumekuja kanisani tufanye transaction ndio mapenzi ya Mungu itendeke, sasa tungekuwa na vitu vingi sana, na tunajua tunaweza risk hata mpaka familia zetu. Kama mpendwa huyu mmoja nimekwambia tunaenda kuzika mama yake, aliamua apeane mama yake.
But kijana anasukuma magari, kanisa watu wanavinyana. Lakini Mungu mwenye tunaabudu haendi hivyo. Hataki transaction yoyote. So usione vitu vinakilita mahali ukafikiria ni kwa sababu ni Mungu. Hapana. Unaweza kuwa peke yako katika nyumba ya siri na Mungu atasikia maombi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
That's why sometimes we look so awkward, we look so foolish. The Bible says the message of the cross to the lost is foolish for us who believe in him. When people look at us, they say, huyu pastor ako chini sana. How can a pastor be rich more than a church? Unapata niliyokuwa ninaangalia jana, they were saying about the richest pastor anatoka Africa. Lakini tukiangalia the richest church ni Catholic. Lakini the richest pastor, eh? So how can a pastor be rich than a church? Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu atajirike ndio tajiri wa vyote, ama pastor anakuwa tajiri? Lakini watu hawataki, wanataka mahali kuna vitu. That's why if you are not transformed your eyes, you are not transformed your mind, renewed your mind, utaenda na material things. Many people can lose good men because they saw, this is a good posture man. A good. Kumbe ndiye atamchinja after 10 years. Tunasikia kichwa yako iko ruai. I say praying a lot without. So sometimes kitu yenye unaonanga hii kitu si mzuri sana, hiyo kitu ndio inaweza kuwa ndio mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umewahi simba mwanaume anakuanga anatishwa na mwanamke wakikaa kwa hiyo environment, lakini wacha simba mwingine akuje, huyu mwanamke anatorokaga. Nani huwa anapambana? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kuna vitu unaweza kuwa navyo, but because of what you are going and you're glowing, it is because of what you have in the hand. Unaona Maina ndiye anafanya unapata pata hiyo pesa. Wacha huyo Maina uone. Tuone hata kama hiyo kazi yenye unaonanga hiyo, yenye unapigiwanga simu, aki Juliet, aki kimbia tu, tafadhali tunakuomba. Wacha tuone. Hiyo ndio utajua. Sasa hiyo Maina mwenyewe anakuombako mpaka 200. Hallelujah.
Amen.
Matthew chapter number 6. Where there is noise, God withdraws. I'm talking about when you are praying and there is no answer. Sometimes God does not like to have the noises. He doesn't not need noises. Matthew chapter number 6, verse 5 to 6. Somebody to read. Because sometimes you need to have your specific place. You have an inner room. Your time also you need to have as your youth. Unakuwa na wakati wako, unakujako tu unafungua mlango. Unasema kifunguo iko wapi? Pastor Milk, I need the key. I need to go and have my transaction with God. Youth, men, women, you come alone with your family. Do you know the men, hallelujah, the Islam. Nani amewahi endako town hapo msikitini? Umewahi ona msikiti imefungwa? Alo, nani anaendako? Unaona anga msikiti imefungwa kama kanisa? Watu wanaingia saa 4, wanaingia saa 3, wanaingia saa 2. Why can't you be doing that without being? Chepkonya anashikana na bibi yake wakiwa hapo, kama wako off, wanaomba kifunguo, wanakuja hapa. Wanalala kanisani hapa. Chepkonya, you are too far, my brother. Manuel, so Manu, songeni huko. Chepkonya, kuja kaa huko bana. Kuja, kuja, kuja. Mnakuja na bibi yako, mnakuja mnalala kwa kanisa. Huku nyuma kuna masufuria. Mnaamua leo mkaunga kenu na nini, mnapiga na watoto wenu, mnakulia kanisani. Mnafika saa 6 ya usiku mnatandikia watoto hapa, mnaanza maombi. That is the transaction God wants. Spiritual transaction. Sometimes Mungu hatakangi kelele za watu wengi. Anataka privacy. Anataka ile unyamavu, asikie wewe peke yako.
Na kwa nyumba, sababu jirani na kelele, mtakosana. Atakuitia landlady ama caretaker ama landlord. Sasa wewe unakuja hapa, unakuwa na ibada as a family, unakuwa na ibada as a man, you personally. Unatoka comfort zone. Matthew chapter number 6 verse 5 inasema nini? Mathayo 6.
Matthew 6 from verse sema, and when you pray, do not be like the hypocrites, for they love to
Hiyo mic iko na battery iko sawa. What is wrong?
Check, check.
Toa sauti, toa sauti.
Truly, I tell you, receive their reward. But when you pray, go into pray to your Father who is unseen. Then who sees what is done in secret reward.
Yes. Check that. Repeat that one. Repeat that.
And when you pray, do not be like the hypocrites, for they love to pray standing in the synagogues and on the street corners to be seen by others. Truly I tell you, they have received their reward in full. But
They have received their reward in full. There are people, their prayers, God does not want you to be seen by other men, to be seen by other women, to be seen by other youths. Kuna maombi unahitaji Felma ukuje tu peke yako na hii ujana yako udogo, ukuje tu hapa peke yako bila kuambia dada yako huyo Jerita, ati Jerita twende tu. Unakuja peke yako na unakuja unakaa hapa unaomba Mungu, unalia machozi without anybody seeing you. Do you know sometimes mtu mwenye amegundua, sometimes inaweza kuwa niko area hii na hakuna mtu amejua. Aidha kama sio Pastor Milka, Manu ndiye atakuja. Hey, kwani mzae yako area? Yes. It's not every time people should know that you are having your time with your God. And that's why I've said it. Sometimes when you are at the workplace, you go in your secret chamber. You go alone and lock yourself somewhere. God does not want sometimes in that publicity. Sometimes he don't want us to have these corporate prayers. He needs you individually. When I preach to you like this, sometimes he needs you to be personal. You come at the temple alone. You kneel down and pray. Why are you praying a lot and there is no answer? Sometimes God wants to see your privacy. You don't have your privacy with God. Bible says, go in your inner room. What does that mean? It means privacy. Inner room means a place where you are alone. Unaweza kuwa inner room hapo, yani umeenda umejitenga. Mahali hakuna watu, hakuna kelele. Si ati kuingia sasa ati kwa room na kufunga. You need to understand me what I'm saying. Hello?
Amen.
Hey, unaweza funga tu mlango yako na hiyo singo yako room na upige magoti na uombe 2 hours. Pole pole tu. Kuna siku tulienda mahali tulikuwa hosted mahali as pastors. Na unajua mimi niliambia hawa wachungaji because tulikuwa hosted pale na wazungu pia walikuwa. Sasa huyu pastor ameamka usiku saa 11. Baba, katika jina la Yesu, Yesu. Sasa mimi nikaona na mzungu ndiye amelala jirani yake. Mzungu amekuja kuona wanyama, hajui Mungu wako. And this pastor is shouting. Unajua nilienda nikamgongea nikamwambia, this nonsense pastor you are doing here. Nani amekwambia hapa tumekuja kuomba? Hapa sio mlimani bwana. This is a guest house. Wewe unapigia watu kelele, people are sleeping here. You need to know where you are. Praise the living God.
Amen.
Siku ingine usiende kukomboa nyumba, unalala hapo, pengine unaenda mahali alafu unaanza, Baba katika jina la Yesu, nahamisha kila mapepo, naangusha kila anga gani? Hapo ni mahali pa kulala bwana. I told that pastor, that's nonsense, this is foolish. Nikamwambia next time don't do this. Hata hakuwa pastor, alikuwa bishop. I said that's nonsense. This is a guest house. Hawa ni wazungu bwana. They don't know your God. These people kwanza ni atheists. They don't know God. They don't believe in God.
And look how they are rich. So why are you making noise to them? Akanikasirikia, but truth of the matter, wengine wake wakamwambia, ulikuwa unapiga kelele ya nini? Ukitaka kuomba si uende basi kwa mlima. Na hata kuna mlima huko, kuna mahali wanakupeanga karumu kako. Sio kuamka, oh, ah, ah. Kuna wakati wa oh, na kuna wakati Mungu anataka kuona your privacy. Kuroll milima peke yako, kupiringisha mawe peke yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati tunakuja hapa ni kama tumekuja kwa petrol station, tumekuja tuwekewe mafuta, gari ijazwe mafuta. Gari ikijaa mafuta inafanya nini? Sasa inaenda. Don't come to church expecting something to happen. Come to church because God created you to worship. The Bible says, before you pray, He knows. You have school fees, you have this, you need to eat, your children. Amen. Na kuna watu Mungu hawezi kuwapea vitu mingi because I know utamlimit. Utatutesa sana. Hautafanya mapenzi yake. So anaona huyu, wacha tu nimpe hii. So sometimes tusilaumu sana. Sometimes God anaangalianga stinginess ya mtu, anajua huyu nikimpea. Na hata nyinyi mnajua kuna watu walipata wakatutoroka. That one I will never stop saying. Because waliona ni wao tu. When you get something good na unatutoroka, ukinunua gari na unatoroka, unaenda kufanyia, unaenda kuwekea gari ingine wako ati sisi tusiwahi panda hiyo gari. Sasa ulikuja nini na ulikuja kutusumbua nini? Ungetuacha tukae hivyo na shida zetu. God is not about material things. Your soul is much important to you and God. Amen.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
So Matthew 6 anasema you need to go. Eh? Kiswahili anasema msiwe kama wanafiki. Amen. Wanaopiga kelele ili watu wawaone. Sometimes you need privacy with your God. And that's why we have this place we chose and say, everyone in the morning, in the evening, let a day not end until you have stepped your foot here. A week, let it not end. For those people who are around here, let me tell you the truth. You have advantage. Oh. Kuna wakati utatamani, utakuwa unaishi hapa vijana, na kanisa inatakana uende Kawangware. So na uko na miguu, utaenda ama hapana? Kama leo Mungu amekuletea ya karibu. So utakuwa unakaa kwa TV, wewe ndio utakuwa Mungu wako kwa TV. Unatuma hii, alafu kiswitch unaona huyu anaangusha watu, unatuma kwa hii. So unakuwa na mamiungu wengi. Hata huna msimamo. But you need to train yourself. Praise the living God.
Amen.
So Matthew anasema ingia ndani ya nyumba. Hajasema kanisa ni mbaya, but you have privacy. Hajasema nyumba yako ni mbaya, have privacy. Hajasema kwenda mlimani ni mbaya, but have privacy with your God. Unatenga siku zingine na Mungu wako na familia. I said the other time, and I know that there are people walishikilia, lazima uwe na siku ndani ya nyumba yako ya ibada. Who have been doing what I said? Siku ya ibada yako ya nyumba ni gani? Hauna. Pastor Milka, when do you do service? In your house. Huh? Daily. I said, choose one day. Daily lazima utaomba. But I said, you need to have one day. One day. I say one day. Which day do you ulieka? Friday. Pigia Pastor makofi. Janet? Saturday. Uh-huh. Mackenzie? Huh? Tuesday. Jackie? Siku yako ya ibada, wewe na dada yako na mume wako na mjukuu wangu, inakuanga lini? Hujaanza. Na niliimba hii kitu nikasema, choose a day with your family. Weka kijana, weka Rono huyu aanze kusoma Bible, huyu mwingine aimbe wimbo, huyu mwingine aombe na mnalala. That's how it is. Hiyo ni ya familia sasa. Joy, kwenu inakuanga siku gani? Eh? Friday. Every Friday. Hiyo ni family. But hii siku zingine Mtu anaomba, mnaomba, mnaomba, mnaenda kulala. But hii siku nyingine mmeitenga, mnajifunza neno, huyu anasoma neno, huyu anaomba, huyu anaimba tenzi ya roho, mnaenda kulala. Sometimes Mungu anataka maombi ya kifamilia peke yenu. Sometimes Mungu anataka maombi ya kikanisa. Sometimes Mungu anataka wewe kama mzazi peke yako. Sometimes Mungu anataka mzee wewe. If you are a man kama nyingi, uache Justina alale comfortable, wewe ukuje hapa peke yako uanze kuombea. Unaanza na bibi yako, uanze na watoto, uanze na wewe mwenyewe. Sio ufika hapa unasema Baba, katika jina la Yesu ninaanza kuombea apostle, naanza kuombea apostle, Bwana linda apostle. Apostle wako na bibi yake aka naombea huko, wachana na mimi. Ukikuja hapa ombea bibi yako na watoto wako. Kumbe Mungu alikuwa anataka tusikia maombi ya nyingi kwa watoto wake. Joshua akasema nini? I and my house. Hello? Which means alikuanga na ibada kwa hiyo nyumba, si ni kweli?
Yeah.
Na sometimes mnakuja kama familia, wewe na Maina. Naambia Maina, leta gari, weka hapa. Unakuja na hiyo wachukuu unaweka hapa, wanalala. Wewe unaanza kurabakashanda hapa pole pole mpaka asubuhi. Na unaenda kazi. Na hao wanaenda shule. Am I teaching someone? Why we are praying a lot and the answers are not coming? How can you stay around here and you have time, you can come to church? Usiniambie mtoto akiwa na baba yake chaki atalala. Akiamuka baba yake atambombeleza. Wewe ukuje hapa usimame kwa pengo. Bible inasema in the Ezekiel chapter number 22 verse 30. Inasemaje? Ezekiel chapter number 22 verse 30. Who is this person? Ndio watu waendelee. Amen. Give me like 10 minutes, I'll be over. Quickly. Ezekiel 22:30.
The Bible says, for me in the gap on behalf of the land.
God is looking someone. Only one person who can stand in the gap. Na watu wengi wenye wanasimamanga kwa pengo hawakuangi na kitu. Because mimi leo hii nikatamani niwe na kitu fulani na sisimami kwa pengo, nyumba yangu itakuwa na shida. That's why unaweza kupata in the home kuna mtu mmoja kama ni mama ndiye amesimama kwa pengo, ni mzee sasa aanze kufanikiwa. Naye mzee akifanikiwa asione haka anafanikiwa kwa sababu ya nguvu zake. Ni mama huyo amejisacrifice kwa pengo. Naye mzee wakati hana, kama kwa mfano mimi I lost my job. I stand with the peer of my wife because she's the one now working. Na mimi nilifutwa kazi, nimetafuta kazi sijapata. So I stand the cap on her to be akuwe mzima, aendelee kuwa na nguvu, ndiye aendelee kuendelea, ndio maisha ifanye nini? Iendelee. So I stand at the cap. God is looking someone. So usiposimama kwa pengo, kuna ukuta itachimbwa na adui atapita. So kuna watu leo hii wanafanikiwa kwa sababu kuna watu walisimama kwa pengo. That's why ukipata wanafurahia, enjoy with them, appreciate them, say we are in this together. Ukianza kusema this is mine, then they can withdraw. Physically watakuwa pale, but spiritually if they withdraw, things inaanza kushuka. That's why the Bible says when you are married to a person, you are no longer two, you are one. Ndio na sheria naye ikasema ukioana na mtu, hata kama wewe ndio ulinunua shamba mama na mko na mzee, hiyo shamba ni yenu wote. Because waliona mwenye alikuwa anakupigia akikunawisha mikono, Hata kama hakusoma, si ako na haki pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Mungu ni Mungu, anasikia maombi, lakini pia anataka kusikia, hahitaji mambo yako yasiwe na kelele. Ya pili, Yesu alisali farakani. You can write down Marko chapter number 1 verse 35. Bwana Yesu asifiwe. Bible inasema kungali kiza, Yesu akaondoka asubuhi na mapema.
Amen.
Who have been coming here morning glory? Where is the morning glory? Wapi kina Maria Magdalena walioenda kuomba asubuhi mpaka kwa kaburi penye Yesu alienda? Wanaenda mapema. People can go to job very early in the morning, but the day wako off, they cannot run to church very early in the morning. Jumamosi yako na hiyo asubuhi unaamkanga saa ngapi? Na uko karibu na kanisa. Ati Yesu akaenda Mseituni asubuhi na mapema faragani, mpaka wanafunzi wanashindwa alienda wapi? Do you know sometimes inatakana watu kwani uliraukia wapi wewe? Na ni Jumamosi. Kumbe umekuja umeingia kanisani. Hata mimi nataka, that's what I do. Come and open the door, enter in. Peke yako. Hello? Sometimes Mungu anataka hiyo maombi ya faragani. Unaraukanga peke yako. Unarauka tu peke yako. Peke yako unakuja tu. Then you enter, you pray, you pray, you pray like 3 hours, you go. That's why the Muslim brothers wako wanatushinda, because for them, they wake up very early. Sisi hata tukisema usikujenge kila siku, kujanga tu Alhamisi na ukujeko na Jumamosi, bado utapata shida. Amen.
Amen.
Kwa nini maombi yako haijibiwi? Kwa sababu hauna faraka. Yesu alikuwa na faraka na Mungu wake. Faraka ni siri. The third one or the fourth one, why are the prayers not being answered? It is because hauhitaji mahali maalum. John chapter number 4 verse 21 and 24. Hauhitaji mahali maalum ndio maombi yako ijibiwe. Hauhitaji sijui uvae nguo gani ndio maombi yako ijibiwe. Hauhitaji ukuwe mahali fulani ndio uombe. The Bible inasema in the book of John chapter number 22 from 21 22, when he was talking to that Samaritan woman, and the Bible said there was a conversation. Jesus akaanza kusema, akaambia, time is coming and now is the time that the true worshiper shall not worship God in these mountains again. Amen.
Amen.
There is no special place for you to pray to your God. Unaweza ingia kwa gari yako na unapiga hivi, unainama kwa steering, unaanza kuomba. Unaweza ingia mahali kazini, ukiona watu hawako, unainama kwa deski yako, unaomba. Ama unaenda katika msalani, unaingia huko, una lock mlango, unaomba. Unaingia mahali popote, you need your privacy, then you pray. Mwanafunzi ukiwa shule, wenzako wakienda hivi, wewe unarudi hivi. Ikifika lunch time, unaenda unaambia Mungu, Baba nakuhitaji, nafanya mtihani, Bwana anahitaji, nipe marafiki wazuri, sio watu wa kunipoteza. Until you pray. Kwa nini maombi haijibiwi? Ni kwa sababu huko unatafuta mahali special. Unaonanga hapa tu ndio Mungu anaweza kukujibu. Unaweza kuwa unafanya kazi mbaya, lakini unaambia Mungu, Mungu, ninapofanya kazi hii si kupenda kwangu, lakini Mungu wewe nasikia unasikia maombi na unatumana. Hata leo tumana shetani mwenyewe. Kuna mama mmoja nilisikia aliomba maombi ingine, alikuwa na shida huyo mama, na watu wakagundua huyu mama anaombanga Mungu wa ukweli. Then there was a rich man akaamua akasema, let me test the God of this woman. So huyu mama alikuwa na shida na njaa na watoto. Chenye alifanya huyo tajiri akatumana chakula na akaandika from the devil. Wakikawa chakula ikienda kwake wameandika from the devil. Huyo mama wakati alienda kufungua mlango akapata chakula imeandikwa from the devil. Alipiga magoti akaomba na akachukua chakula akapigia watoto wake.
Do you know what happened? Wakaandika ya pili, akachukua tena. Wakaandika ya tatu, wakaenda sasa na waandishi wa habari wakamwambia, wewe ulikula hiyo chakula hukuona imeandikwa from the devil? Akasema, when my God commands, even the devil. Mimi nakwambia unaweza kuwa unafanya kazi mpaka, lakini hiyo siku Mungu anaweza amurisha. So sometimes ukiwa hata kwa hiyo kazi yenye unaonanga ni mbaya, ambia Mungu, vile nafanya kazi hii, tumana tu na hii shida hiyo niondokee na siku mo. Sasa usipoomba hapo mahali, unafikiri utatoka? Unafikiri utatoka? Hapana. Hata shetani ataambia Mungu, huyu ni kama amefurahia hii kitu. Lakini ukienda unaambia Mungu, Mungu, ninaomba uonaye kwa siri utanijibu. Atatumana. Nasema atatumana. Haleluya.
Amen.
Wale mnateseka, Mungu atafanya nini?
Atatumana.
So pray anywhere, every time, every morning, every evening, every hour. When you have time, when you don't want to feel to pray, pray. When you don't want to pray, pray. When you don't feel you don't want to pray, pray. Prayer is a necessity in somebody's life. So wachanga kutuambia ati hapa watu wataniona. Si usonge kando. Hapa watu ni wengi. Ni wengi mpaka kwa choo. Kweli kabisa ni wengi mpaka kwa choo. Siuende ukalie tu sahani ya choo. Watu wanafikiri umeenda msalani na wewe you are praying. Hello. Mungu anasikianga maombi mpaka kila mahali. Mpaka Joseph akiwa kwa jela aliomba. Chairman, hiyo maombi unaombaombanga kazini hiyo masaa ndio imeponya bibi yako. Yeah. When I teach you like this, you become, you know in yourself, who are you? So achanga kutuambia, this is not a right place, a special place for you to pray. Let me tell you, pray. Amen. Psalms also 139 verse 7 to 10. Somebody to read for me your Psalms 139. Oh, hallelujah. I feel like, Psalms 139 verse 7. Na mwingine atafungua Luka 6:12. Zaburi 139. Wow. Somebody there. Psalms 139 verse 7 to 10. Mwingine Luke 6:12.
Psalms 139 from verse 7, the Bible says, Where can I go from your spirit? Where can I flee from your presence? To the heavens, you are there. If I make my bed in the depths, you are there. If I sit on the far side of the sea, even there your hand will guide me. Your right hand will hold me fast.
God is everywhere. God is everywhere. When you go to the sea, He is there. When you sit with the wrong people, He is there. When you sit with the right man, He is there. When you go where, everywhere, uende mbinguni, uende kwa mapango, God is there. So where would you hide yourself? You don't want to pray. The Bible said Daniel, he was working with the corrupt government. But Daniel was praying. He was faithful. Prayer ndio ilimsababisha akaponea. You can be working with the wrong people, working with the wrong company, but your prayer, that little prayer, ndio itakuja kukuokoa wewe na watoto wako kwa hiyo shimo. Kati watu wanapanga njama mbaya na sumu, hiyo maombi tu kidogo ndio sumu mtu mwingine atakula, wewe usurvive. So don't say I am at the wrong place. Don't say I am on the sijui nini.
Sijui mvua imenyesha, siendi kuomba. Kama mvua inanyesha na mtu anavaa makaratasi anaenda kazini asubuhi saa 11, kwa nini huyo mtu asivae makaratasi na akuje kanisani tena mapema hiyo saa 11 basi? If you do God, unamlimit na unamdesign, hivyo ndivyo atakuwa. But ukimchukua awe Mungu on a serious note, jibu kutoka kwa hiyo shida yako inakuanga haraka sana. That's why I was asking the first question, whom do you blame? Is it apostle that he does not have power to pray? No. The Bible says when Jesus was praying to anybody, he was saying, and your faith has healed you. You have the faith. It's me just to confirm as a priest. So the way you position yourself also, it matters a lot. Mimi nakufuatishanga maombi, Baba linda watoto wangu, na wewe pia. Do you pray? Kwa nini vijana wengi unapata watoto wetu wana mess up? Alienda kuona kijana na kukawa na mambo ingine. She did not pray. God, I'm going to feast my boyfriend. Lord, I pray, help me. Mungu atakulinda. Hata kama anakudanganya, utampata sasa na msichana mwingine, ndio ujue ukweli. Sasa wewe unaenda kama kipofu tu. Unategemea simu na majirani wakusaidie. Women. Hello. May God help us in Jesus' name. Where can I go and hide until God you see me? Amen. Hallelujah. Luke 6:12. Luke 6:12. Luke chapter number 6 verse 12. Aha. Bible inatakana ikue kwa kichwa ya watu. Tafadhali. Luka 6:12.
The Bible, Jesus
Yesu akaenda pamoja na one of the days he had to go and spend alone in the night, alone praying. Wewe mpaka tutangaze kesha. Yaani mpaka tutangaze na naomba tafadhali msikose kesha, hata tuko na mgeni, tafadhali nawaomba. Mimi mama yangu one day alinipeleka kwa mganga. Mama yangu saa hii ni Mwanglikana. Saa hii ndio aka anaoka sasa. Saa hii. Saa zingine kuna siku alikuwa anakuja kanisani, yani padri anamalizia. Lakini tulipoenda kwa mganga akatuambia kuja na unga na choko nyekundu nini, kwa sababu kichwa mimi ni kama ilikuwa nikipotea nimepotea. So wanataka kujua nini napotezanga kijana huyu. Utanipata nimevaa longi 3, koti 4, nimejaa hivi. Lakini niko tu normal. So mganga akamwambia aende na unga, aende na hii, aende na hii. Na akaambia mama, muamke saa 11 usiku. Na mkikutana na mtu njiani mnaenda msitu. Na tulikuwa tunapita njia hatari hatari, Mount Elgon, those road walikuwa wananyonga watu. But mama yangu alijitia ujasiri kwa sababu anataka mtoto wake apone. So tungeona mtu anakuja tunaingia msituni, maana wamesema tusikutane na mtu. Thank God tulipofika kwa mganga saa 2 asubuhi, tukapata mganga. Hiyo last week tulitoka, kuna mwingine naye alimtumia radi, tukapata kumbe wamezika kaburi iko hapo. Hivyo ndio mama aliachana kwenda kwa mganga. Kama mganga anakupea masharti na unafuata, what about God who has given you grace? Do you want to be pressurized so that you obey your God? Ati mpaka tukwambie tafadhali rent. Sasa na hiyo kidogo ulisema na umepata, mbona unakuwa mgumu? Na hata hiyo kidogo umekataa kupea Mungu, na ndio ulisema mwenyewe.
Mbona unakuwa mgumu kwa Mungu? Na leo mtu akakwambia nikopeshe 500 hiyo utampea. Mbona ukuwe mgumu kuabudu Mungu wako, but when it comes to the things of the world unakuwa so easy. Siku moja askofu akanipigia simu akaniuliza, mbona ninaona one of your mshirika wenu mmoja anakuanga champion sana. Ninaona kwa vitu zingine ako champion, lakini nikikuja kwa rekodi yako ya kanisa simpati. Nikamwambia Bishop, sielewi. Mwaiona watu ni wazuri kwa vitu zingine za watu wengine, lakini za kwao. That's why we want to see you here fully in us, kwa maombi, kwa kutembea, kwa kufanya nini. Sometimes inaweza kaa hapa, unapata watu wenye wananitembelea, people are different. Nakwambia Apostle, ningetamani kushiriki na wewe, lakini mzee haki napenda mahubiri, napenda hii kanisa yenu. Lakini mwenye kanisa mwenyewe, kama ninakaa hapa na mtu apate mlango iko wazi, unapata na unatoroka nini? Na hapa ni kwenu. Simama kwa miguu yako. Oh. Hallelujah. Praying a lot without answers. We are praying, we need answers. But if we pray and we don't know that our God that we are praying is God who sees the heart, we shall pray so many times and we shall not get the answers. Today I want you, as we worship this song, let your heart, render your heart. Bible nasema rarueni mioyo. Rarua moyo wako, ambia Mungu, I need you God. I need you God. Somebody to worship God in prayer. Ambia tu Bwana, Baba nakuhitaji. Rete ketele santa la babusha. Rayanterika santa la babu. Loketerikanta la baba santa. Rima ya katala bobosa yate. Riba santa la kateria loteri bosa. Rabaya tekeze yanta la babosha. Rimakata la babosa antalagate. Rabakanta la babosa keyeteri santa. Riba ya talakata la Bwana nisaidie. Baba niumbie moyo mpya tena. Baba nisafishe, Baba nitakase Yesu. Nifanye upya tena moyoni mwangu Yesu. Yesu nijaze upya tena. Nakuhitaji kila saa, nakuhitaji kila siku. Kila siku, kila saa, mwaminifu. Kila siku, kila saa, mwaminifu Yesu. Kila siku, kila saa, mwaminifu. Kila siku, Yesu, mwaminifu. Kila siku, Yesu, kila siku, Yesu, kila siku, Yesu, Kama wewe ni mgonjwa, inua tu mkono wako na ushike mahali unasikia maumivu. If you are sick, Father, I declare healing to that body. You are a healer, Jesus. The Bible says when Jesus went to the mountain to pray, then when he came back, the healing happened automatically. He follows his word. Baba, natangaza uponyaji kwa miili zao. Naomba Mungu kawaponye. The mighty name of Jesus, I declare healing. Ponya hiyo kazi, ponya hiyo maisha, ponya hiyo ndoa, ponya hiyo biashara, ponya watoto, ponya kazi Bwana, ponya. Piga kila mafarakano za giza, hazina uwezo Bwana. Baba, natangaza uponyaji. Mungu, ufalme wako utawale katika nyumba zao. Asante Mungu mkuu, asante kwa sehemu hii ya kwanza ya ibada hii. Asante kwa kila mmoja amesikia neno lako, maana wewe ni Mungu uishie. In Jesus' name I pray. Somebody say amen. Put your hands together and appreciate God.